Watazamaji, ndugu wa Kongomani, mimi niko mbele yenu, naitwa Wakubwila Mbwila Dalton, niko secrétaire général porte-parole wa CNPSC ambaye inaongozwa na Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Leo tuko le 12 avril 2025. Nasema leo tuko le 12 avril 2025. Nafika hapa kwa sababu ya habari ambazo zinacircule kuma réseaux sociaux. Ya un fameux journaliste mwenye anajiita ni wa radio La Voix de Kivu, anaitwa Rene Mbelechi, ambaye alidiffuser information kusema ya kwamba CNPSC au Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alitosha vikosi vyake vyote ku front baada ya kukutana na ministre d'État, premier ministre d'État, ministre de la Défense nationale. Wakati walikutanana, selon yeye eti hawakuelewana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba akupokea message yenye ministre wa Défense alileta vizuri, na ndio akadécrocher, akatosha vikosi vyake vyote vyenye vilikuwa ku front. Na ndio maana mimi sawa vile Dalton, mimi Dalton, secrétaire général tena porte parole, niko hapa nionyeshe wakongomani ya kwamba hatukutosha vikosi vyetu kuma front. Hapa kwenye mnaniona niko Luvungi. Luvungi pako front yetu sisi CNPSC ya Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Luvungi tuko na front hapa. Naona mna wenye wanajua Luvungi wanaona hapa kuko antenne. Mtasoma mtaona kama niko Luvungi hapa, zone de santé de Lemera, centre d'éducation du Sud, réadaptation, kuko hommage à nos sœurs Bernadette, Olga et Lucia, centre Simama. Hapa niko Luvungi, unaona hapa ni Luvungi. Wenyewe wanajua Luvungi, wanaona hii monument. Monument ni ya Luvungi. Hapa niko ku parking na niliwaambia kama ni le 12 avril 2025 Luvungi ndio kwenye tunapatikana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba hakukimbia kusema iko Baraka wala iko Fizi, tuko hapa, tuko na front yetu hapa. Hapa Luvungi ni ya quelques kilomètres na kwenye kuko jeshi la Rwanda hapa Kamanyola. Tuko na front pia Nyantende, tuko na front Nyangezi, Mumosho kuko mafront zetu. Hatukutoka fasi na hatukwenda. Tuko déterminés wala yenye bako banafanya ma pourparlers au ma mission zenye batu bako naenda kufanya kule Doha, kule Qatar, si haituangaje si VDP. Si VDP tuko na madécisions zetu na tuko na mipango yetu, hatuta trahir jamais nchi yetu. Tuko déterminés kwa kufanya vita. Na wenye walifanya ile message au wenye walidiffuser ile information kuma radio au kuma réseaux sociaux ya kwamba sisi tulikimbia Nyangezi, tulikimbia nani Luvungi, wale watu tuko tunawashughulikia. Sababu ni kwa intention gani waseme ya kwamba wazalendo walitoka Luvungi? Ni kwa intention gani waseme Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alikimbia kuma front, alidécrocher? Wale watu tuko tunawashughulikia, wenyewe walitosha ile habari, tutawakamata kwa sababu wanafanya propaganda ya ennemi na wanapasha kutuambia ni intention gani waseme ya kwamba sisi tulikimbia Luvungi ijapo sisi tuko Luvungi. Ule bwana Remi Mbelechi mwenye anajiita ni wa La Voix de Kivu, mwenye alisema vile, tuko tunamshughulikia kumtafuta, na tunaomba wakongomani wote wa jeune wenyewe wanaweza muona ule kijana watukamatie naye, watuletee naye, sababu tunapaswa kufanya opération très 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 zéro. Ile chaîne yenyewe walitangaza ile habari ya kwamba tulikimbia ile chaîne, tunaomba gouvernement ambayo iko habilité kwa kukamata mamesures zingine à part sisi VDP zishughulike kufunga ile chaîne, sababu ni chaîne yenye inauzwa na adui. Narudilia tena, hapa niko Luvungi na tuko le 12 avril 2000 2024. Asante, na hapa ni parking, onyesha hii parking. Deja hapa ni ba motard wenyewe wanapatikana hapo kwa parking. Hii Tena hapa wenye wako hapa. Asante. Ni kusema tuko hapa tunasubiria mipango ya kufanya kazi. Muda ni muda, tutafanya kazi. Muda ni muda, tutagomboa Bukavu. Muda ni muda, tutagomboa Kamanyola. Muda ni muda, tutagomboa Goma. Ambayo M23 ADF iko nafanya pale Kamanyola, iko inafanya pale Bukavu, kunyang'anya magari za watu, kuiba, kubaka wanamke, kubaka wafi. Ile aventure itaisha Kamanyola na ile aventure itaisha pale Bukavu na Goma. Asante sana.
Ya, vraiment bwana mtangazaji, ya nilikuwa naomba tena kusema jambo tu vraiment ya kuweza kusema kama nyinyi vraiment bwana Rajab, wewe ni journaliste vraiment mkakamavu sana, ni journaliste mwenyewe uko makini sana kabisa. Ewa, vraiment toka vraiment tulianza kukusikiliza wewe, hatujawahi kusikia hata hiyo unasema info fulani hivi yenye make yenye inaweza kuchanganyisha watu, hatujasikia kabisa, na ndio maana tunakupenda sana kama sisi watu wa kufuatilia hii TV yako, tunakupenda sana kwa sababu ya hivi, kwa maana uko makini sana na uko na hekima sana vraiment ya kuweza kutangaza. Unajua hii si ya kunena hapa hadharani, hii si ya kusema sai, hii si ya kufanya unajua kenye uko ndani. Unasikia bwana mtangazaji, bwana Rajab, wewe vraiment ni ule journaliste vraiment mwenye professional. Unaona, hatujasikia hata uko unatangaza ujinga ujinga hapa yenye wengine waandishi wa habari wako natangaza. Unaona, tuko tunafuatilia wengine kabisa. Ukisikia hivi unasema sasa huyu naye alitumwa ama aje? Eh? Unaweza kumufikiria kwa nini anaweza tangaza hivi? Kwa maana gani? Kama hivi leo bwana mtangazaji umesema eti wazalendo walikuja Kavumu, walipiga wakabeba masilaha kidogo, wakasepa, wakaenda wenyewe, wakaenda walijitoa wenyewe. Lakini sasa les choses graves, uko unasikia mwingine journaliste anasema eti aseme wa Rwanda walikuja kuwadeloger pale. Sasa uko unasikia journaliste congolais unaweza sema hivyo ha? Vraiment lazima vraiment wengine wa journaliste wajue kunani, wajue namna gani wanaweza kuintervenir nani yao ha? Souveraineté yetu ha? Lazima kujua kuintervenir vraiment jeshi yetu ya wazalendo, si kuangusha mpaka pale. Na hii kinywa nilisikia kuonani kwa huyu nani La Voix du Kivu huyu, nikashangaa sana. Nasikia wengine walisema hivyo, oh, ye anakuja sema oh, force ya Barwande ilifika na kuja ikawadeloger pale no. Lakini wale wa journaliste wenyewe wako makini na wanasema info ya ukweli kuwa wazalendo walisepa, walienda wenyewe, walifika na toka, wa adui wakakuja wakakutana awako, maanake ni kama walikuja kusabote, unaona. Vraiment hiyo kitu vraiment, ndugu yangu bwana Rajab, angalia vraiment namna gani unaweza fanya juu ya wa journaliste wengine wawe makini kwa kuweza kutangaza na kuweza kunena, kutupatia habari, wawe makini sana kabisa. Hatutaki kusikia hizo ma information yao na hizi zingine ma information zao, hata kama wazalendo wanakosana, wanauana wenyewe kule, wanapigana siwe marisase, waache kuwa natangaza seme oh, kulikufa wazalendo wawili watatu, wengine wako mu hospitali siwe nini. Hatutaki kusikia hizo mainfo. Vitu zingine vitu za kuficha ziwe na siri. Hata kama wanaweza kosana wazalendo, wanaweza kosana, waache kuwa na tangaza sema wengine wako mahospitali, wengine alikufa, watatu alikufa. Hatutaki kusikia hizo zingine vitu, wao na nyamanzia iwe kama siri yetu, tunaifunga nayo, hata kama inaweza tuuma kuroho, lakini tunafungana nayo tu, hapana kutangazia adui wasikie. Ile yote ni kupatia adui njia, unaona. Na hizi zingine ma information za ba journaliste wako nasema aseme eti oh, wazalendo hawana masilaha, wazalendo sijue kama hawakuingia Bukavu, hawajaingia Bukavu juu ya kukosa maminisio, wazalendo sijue oh, wali kama hawakubakia pale Kavumu, oh, ni juu ya maminisio hawana ziliwaishia. Vitu gani zenye sasa muko natangaza ba journaliste wengine eh? Zile tu njia tu kupatia tu adui njia, adui apite, akuje na nguvu. Zingine vitu tunafunga iwe siri yetu sisi. Lazima sisi wa Bantu tujifunze kuwa na siri. Sisi wa Kongole tujifunze kuwa na siri. Angalia siri yenyewe Mnyarwanda anakuwa kanayo. Eh? Kwa nini na sisi tusijifunze kukuwa na siri kama Wabantu? Ndio maana sisi wa Bantu mambo yetu inakujaka inajulikana mapema juu sisi wenyewe tuko tunajitoa siri nje. Hata kama unaweza jua utupu ya wazalendo, faiblesse zao wako nayo, nyamanza, funga kinywa. Kama wewe ni mzalendo, funga kinywa kabisa, nyamanzia hiyo kitu, funga kinywa, irekebishwe. Hapana kusema sema tu ovyo ovyo, kutosha siri ya nani ya wanajeshi wetu nje. Hapana kutoa siri, nyamanza. Unaona? So huwa unakutana sisi Wakongole, sisi wenyewe ndio wenyewe tuko na publier nchi yetu vibaya, tuko na publier wazalendo vibaya, tuko na publier wa FARDC vibaya. Ni sio na vitu vingi sana ambayo sisi wenyewe ndio tuko tunajiletea ile aibu nchi yetu. Vraiment lazima tupende nchi, tupende wazalendo wetu, tupende ewa nchi yetu vile kisi ilivyo. Wa journaliste wajirekebishe.
Mimi niko na maoni fulani kuhusu hii vita yetu yenye kwa politisée na gouvernement yetu ya Kongo. Nafikiri ingelikuwa muzalendo kusoutenir na gouvernement, kama hii nchi ilishakakamatika zamani, kalishaokolewa, lakini tuko tunacheza mchezo moya ya kufichamiana na serikali yetu ya Kongo juu ya hii vita. Kazi yao ni kudistraire tu wazalendo, kuwadistraire, kuwaambia mungoye mungoye, juu mipango yao imeshapanga itimilike. Nafikiri wazalendo wasingelingoja ile ona kuitwa ya padiri Kinshasa ni kwenda kumwambia cessez-le-feu kungambo ya wazalendo, pia kuona baagresseurs bako na fonce marenforts zabo kwenda Sake na zingine Kalehe, lakini nyi gouvernement kwa sema cessez-le-feu kwa wazalendo. Bo tena ile kusema wazalendo wetu walitumia stratégie ya kufika kwanza Kavumu na kurudia, ndiyo, lakini mjue adui nayo vile kuna jetidie ile nao nikupatia pia adui muda ya kujifunza mzalendo na kujifunza kisa anza kujirenforcer. Sababu gani? Wakati unakamata eneo ile ni pas d'avance, sie kwanza hatuna renforcement ya maarmes kutoka gouvernement. Ile arme yetu yenye tulipiganisha nao pale na tukakamata, tukirudia tena, kwa sababu ile tunaiendesha bure ile kwa ajili ya ile adui naye ataanza jifunza nguvu ya mzalendo na atajifunza gisi anaweza kurenforcer tofauti na gisi iko.
Maoni yangu ilikuwa vizuri wakikaba eneo na wabakie pale juu abatarudilia tena pale kwenye balishakaba kuanzilia tena vita upya, ni kutafuta ingine fasi ya kuendelesha vita ile kuya na kurudia. Adui naye iko na nguvu neko nena mastrategie zake za kujifunza mzuri. Adui iko mwerevu na iko na nguvu juu iko supporté même na gouvernement ya kwetu, njo ile na tuko na maunabii wengi sana. Maimai asipokoa hii nchi ni nchi ishaka enda na serikali yetu. Tumaini ya population yote ni wazalendo wale wa majimaji. Njo ile maoni yangu nipata kusema ile. Asante.
Jambo jambo mtangazaji, napenda nikuulize juu mimi nasikia kama tena mwenye alikuwa anasimamia bazalendo ku niveau ya Kinshasa wa VDP. Mimi nashangala sana kusikia nabo wanaanza ingia mu vya CCLF kome bazalendo, japo hiyo ni waraia. Njo vyenyewe vinanishangaza, Kongo inaelekea wapi? Banaanza ambia sisi wazalendo tusimame tusipigane, wakati M23 iko inaongeza vikosi vyake. Bale ba vijana wote wa bakongomani wenye balikamatika balisharudia, bako na barudisha ku mapambano. Sasa bakisha kutuambia vya maCCLF, eske kwa kweli sisi kama raia wazalendo, watu wenye kupigania kimutu, mwenye kuwapigania kiwanja yake, utaweza mwambia simama kwanza, usipiganishe mtu mwenye kwa kutosha munyumba yenju aingie? Mtu anakia na kutosha mumwako na batoto yako waanze kutupia itu inje, na ni mtu wa inje akuambie wewe utoke humu, jirani yako ama ndugu yako alishaniuzishia hapo. Eske ni kweli na ile nyumba ni yako wewe peke uliiuza? Njo kitu kenye mie kinanishangaza sana sana. Njo mimi najiuliza, eske sisi tulishaingia mu vya politiki kama bazalendo? Banatuambia tusimame, Katari inasema tusimame, na mie nilibisemaka zamani ya Trump vitatushindisha. Trump iko na makoro zake zenye alifanyaka na Kagame, na kama balifanya makoro zabo na Kagame, kesho ni kesho. Trump ule ni president wa Amerika na ni mutusi na ni watu wenye habatupendi. Sababu gani? Banaweza kuwa bako na favorize mabêtises ya Kagame, badada zetu banakamatiwa, bako na bafaire violer, vijana wetu wanauawa, watoto wanauawa, watoto hawasome, kila kitu kinaharibika, lakini bazungu hao banaendelea banafaidika yale yote ambao wako natosha mwinchi yetu ya Kongo. Bale bazungu watatutakia amani siku gani? Si kama wako na zile makoro zabo batuache sisi tupiganishe baadui zetu, na kama balifanya makoro bazifanye na Tshisekedi, haiko sisi. Kisha kwa mwisho batutoshe Kagame ama bamwambie ne ajiretire na basoda yake atoke mahali kokote kwenye balikamataka. Njo kitu kenye nilitafuta nikuulize kile baba mtangazaji, juu mimi vinanilumisha moyo sana, nikwasikia hata kuzimia, nikwasikia kukata roho juu ya hizi maneno. Wanaweza piga kila bunduki, kila aina yote ya arme banaweza itilize, lakini kuambia sisi wazalendo tusimame haiwezi kuwezekana baba. Asante sana na pasha wenzetu bazalendo kokote kwenye waliko, iyi havitawezekana kusema tutie bunduki chini wakati yenye maadui zetu wametuvamia, haitawezekana. Bakamate kwanza Banyarwanda babarudishe kwabo, kisha watuambie na sisi tusimamie kumupaka yetu ya Kongo, tusivuke nabo basivuke kwetu.
Nawaza ile njo kurudisha mtu mwenyewe kwa kukula mpaka, unamwambia we simamia hapo, na wakatia yako mpaka ni injo yenyewe mimi najuaka nawe yako hii, mubakie kwanza hapa, kila mtu abakie kwake, kisha unabasikiliza. Lakini hawezi ambie mtu asimamie munyumba ya mwingine na wakati yenye watoto yake bangali traumatisés na ile maproblème zenye kwa bafanyizia, kwa bapasulia matelevizio na masahani na kubasumbua na kupigapiga makofi, kisha umwambia nyamaza.
Penda niseme kufatana na matangazo yenye tunasikia kwako, kufatana na mkuu wa majeshi wa Kongo, yeye Kenge Gisiven alisema, ina maana mkuu wa majeshi wa Kongo inaonekana kama anawapa wazalendo uwanja wafanye kazi sawa.
Asante.
Kwa maelezo yenye alisema mbele ya wahasi, cha kwanza anatuonesha aibu sisi Wakongomani kuonekana kama hatuna jeshi sawa. Inaanza kuwaje jeshi letu kabisa, jeshi la nchi likwe naomba misamaha mfaso ya kuongea kwa kusema kama sie tuko 300 kilometre na pale kwenye wako napigana hatuko pale. Kweli jeshi kabisa, kama jeshi kabisa ya nchi inaanza kuwa naongea vitu kama vile Inaonesha kabisa Sud Kivu na Nord Kivu waisha iuzisha, eh? Wanaanza kutangaza kwa kusema kama hawako maeneo ya pale ama hawako maeneo ya kule. Ina maana ewo na Sud Kivu na Nord Kivu hawapo tena, kwa kusema sasa wanaanza kuya kudefendre tena hizi zone za huku, unasikia? Kwa hiyo inaonekana sasa ni muda wa wazalendo kusimama ili watetee zone zao ama watetee Nord Kivu na Sud Kivu, unasikia bana? Kwa hiyo ni vitu vya aibu sana jeshi kutangaza maneno kama yale mbele ya waasi, eh? Kweli kabisa hilo linaanza likasikilika mu watu kweli. Kwa hiyo tunaomba wandugu zetu wasimame kama jeshi la raia kwa kutetea udongo wetu wa Sud Kivu na Nord Kivu. Ndio ni mimi naanza nikaomba hicho. Unasikia bana? Kwa matangazo yenye ametangaza mkuu wa majeshi, bina maana anapatia wazalendo wasimame watetee eneo yao. Unasikia? Kwa hiyo tusitegemee kama jeshi itatusaidia. Ndio kinaanza penda kusema hivyo. Unasikia? Tusimame kabisa tutetee eneo letu kama vile jeshi la raia. Okay, ndio linaanza penda kusema hivyo. Kwa hiyo serikali inatupatia uwanja tupigane na waasi. Kwa hiyo tusiwategemee, ndio hivyo. Asante.
Habari zenyu tena kule, bwana mtangazaji wetu Baraka TV. Naamini kule mko mchana, sisi huku tunaelekea kwenda saa 12 ya asubuhi. Basi tunaona ni mambo ya kushangaza sana ya kabisa. Mchambuzi wetu amesema na neno ya ukweli, neno yake amesema ya ukweli kabisa. Serikali yetu ina uzembe. Serikali ya bwana Tshisekedi wetu, presida wetu, ina uzembe sana, na uzembe wenye uko pale ni kwa nini? Anazungurukiwa na Wanyarwanda wote, yaani hana cha kusema mbele ya washemeki zake. Iko anaona akisema hiki watamuona makosa, na kumbe njoo iko anapotezemo watu, anapoteza na nchi yake pale. Tena angefunguka akili, angefunguka macho pale tena, hakuna tena cha bubofre, hakuna cha bundugu. Ile serikali nazembeka kwa sababu Wanyarwanda wote njo wako pale, na njo sisteme Kabila aliweza kutia Kanambe aliona mbele ya kukia kudhibiti nchi akamate nchi wote na Kagame wake walionaka kwanza wanome wale wakubwa wakubwa wote wakuwe ni ile kabila yao. Basi na vile Wakongomani walikuwa hawayakumbuka na walikuwa hawayafunguka macho, njo pale alienda Katanga kadanganya kama yeye ni Katange wakule wote yani akawaonyesha kama yeye ni Mkongomani. Angekuwa Mkongomani wa kuenea, miaka 18 alifanya kwenye kiti, nini alionyesha Mkongo? Alifanya nini Mkongo? Kongo ile inaharibika, mabarabara zinaharibika, mabato zinaua watu mumaji juu ya kukosa barabara, miotogari zipite ndani, watu wanaamua yani kusakrifise maisha yao, wanapita mubahari ya yenye iko danger, na magari zingetembea barabarani zingewafikisha salama. Ni kwa nini? Juu hakuna mabarabara. Angekuwa iko Mkongomani pale aliingia kwenye kiti na alikuwa alishajua madesizio zilikuwa za baba yake Mulishi, zile barabara angejenga kila kitu yani Kongo kama iko sawa. Lakini aliona agandamize watu, atie nchi maskini. Sasa njo akiegeuka sasa ajue gisi atapiganisha nchi ase yeye tena njo akuwe presida. Alishaacha na najua ni kabila ingine, kisha arudie tena kwenye kiti. Ule mkongomani atamuitikia kama ataingia kwenye kiti sasa. Ule mkongomani njo wale bananga benye hawana akili sawa, wale wanauzisha province yabo ya Sud Kivu yote wanaujisha juu ya tamaa ya pesa na buwelewele pamoya. Kile niko nasema kile mara moja tu batakiua. Hata kijitia se kiko mwebo kikumbuki. Mutu aliua baba yake mulishi bwana wa mama yake, hata kuacha we mutu baki. Ule ni nyoka ile. Munyarwanda wote ni nyoka, ni nyoka. Hata one ni katoto kadogo hivi uko naenda kakuta ni kanyoka kama ajabu. Tunaona kale katoto kalikamatiwa. Mtoto kama nani uwapata pale mwenye atavala teni, eh? Teni ya kisoda na bunduki. Sasa ujue kama wanazaliwaka na wanawainika dawa ya mauaji na dawa ya bwizi na ya bubakaji, njo matabia zao wako nazo. Yaani akifata kitu akili haiwezi geuka tena, wala hana ile uoga wa Mungu, wala hana ile mawazo tena, mpaka kile kitu akifanye njo atatulia. Sasa ule Kabange ule angekamatwa kwanza kauawa, wala kama atafungwa umo mukashoba muue kimya kimya. Musenzi bumwizi ule ni busenzi sana. Mali ya nje na mali ya Kongo inabutoa, yani inabutoa roho, unaona bupiganie mali ya Kongo njo buganye sasa mali kwenu vile vyenye balikula habiyabatosha, naona balisha kula vya kutosha, njo banataka vyote vyote bamalizie, habatabimaliza bitabapita mukinywa, batabitapika. Basi Mungu iko na sisi, Mungu ataendelea kutetea nchi yetu, na mwisho tu itafika, mwisho tu itafika, mwisho vitaisha, na Munyarwanda hata kanyagaka Kongo, kama vile mchambuzi anatoka kusema, yani mipaka ingewekewa, mipaka ingewekewa, hakuna hii kabila kwenda huko, ingekuwa sawa. Bangesema ewana kabila hii sivuke huku, na ikivuka bamwangalie yeye ni nani, baangalie na piese yake ni nani pale, sawa. Lakini hii ya kwenda ovyo, biko banaingia kama nchi yabo tu, banavuka banarudia, banavuka banarudia. Ulishaona nchi inatoa magari za kwenda kupigana mwinchi jirani, Na naongoza tu presida, naongoza watu yake, basoda yake, magari zinaongoza zinaingia mu inchi yenye siyo kuwa ya inchi yenye siyo kuwa ya kwao, na magari zinaenda shimama bien na hakuna mtu wa kuzigusa. Na presida wetu ule haseme kitu, iko tu kimya, iko tu apande ashuke, apande ashuke, apande ashuke, hajue la kufanya, hajue la Politiki iko nguvu papa, lakini mwisho hii politiki ya Wanyarwanda itafika mwisho. Njo machache yenye naona hiyo. Serikali yetu iko inazembeka sana, inazembeka na kuzembeka kwenyewe ni juu inashimamiwa na Wanyarwanda.
Please, habari za asubuhi wa ndugu zetu.
Asante sana.
Please, tunawaombeni. Mnaona FARDC imeoza. Wakubwa, sio kusema FARDC yote, wakubwa wa serikali yetu ndio wenye wameoza. Unaona? Sasa hao Wanyarwanda wangali wanajaa humu mukisoda chetu cha FARDC, wakubwa wenye wako wanatuuza, mungali munawachunga ni vitu gani? Hii nani ipite mu televizio, hatutaki musifiche. Tuko wazalendo tunafanya kazi zetu, serikali haitusikii. Ni vitu gani vyenye muko ndani? Sisi tunashindwa hata kusema kwa sababu au wenyewe wanapita mu televizio, tuliwakamata watoto wadogo wanasema kabisa. Munataka tuseme si sasa ndio tuseme hivi gisi niko nasema? Tuseme gisi niko nasema, tuseme namna gani? Kwa sababu wenyewe ndio wanasema, benye tulikamata ndio wanasema, bashefu yenu ndio benye banakuaga banatutumia ma message gisi munataka kuja kugombana na sisi. Sasa tufanye aje? Kitu gani chenye inabidi sasa si tuanze kusema tupigane si kwa sie kwa sababu ya nchi? Sasa ndio yenye mnataka sasa tuifanye, tupigane si kwa sisi kwa sisi. Ile video amukuiona ya wale watoto wenye wameshikwa? Ah, jameni, ni vitu gani vyenye tuko navyo? Tusitukanane, tusifanye politiki, tusitake kudanganyana. Politiki ni uongo, musitake kutudanganya. Chenye mko nacho mlishauza inchi. Kama mlishauza inchi, museme muuze huko Kinshasa kwenu, tusikuje huko. Mutuambie kweli, mtumeuza inchi, mbaki huko mufanye nchi yenu na si tufanye nchi yetu. Memujishe ya kwenu huko Makinshasa, mubakie na Banyarwanda huko huko Kinshasa. Si atu umu Mukivu hakuna Munyarwanda mwetu taonaga umu. Kazi ikiisha hakuna Munyarwanda mwetu taonaga umu. Hiyo yenye muko munajuaza, muko munafanya ni bongo, muko munadanganya. Si tuko mkazi hivi huyo hivyo vitu huyo Munyarwanda, Benyarwanda bakingaliki mengi mukisoda tena na matumbo munene beko banakula mafranga na kazi abafanyi beko banatuujisha. Ah, jameni, tuonge muwe muna tukitia mavideo ya watoto wenye watu wenye tunakamata wakisema, sisi hatutaki si wanajisemea wenyewe jinsi wanafanya kazi na wanani na wakubwa zenu huko. Munafikiri si muko munaviona mu matelevizio? Mubatoe abo batu Banyarwanda, abawezi kushanje, abawezi kushanje, batu abatashanje ne? Munajuwaza vitu gani kumaliza watu? Kitu chenye tulisha na, munajua tulisha waambia mwenye atapiga risasi, mwenye atapiga risasi mumuzalendo mumai mai, tutamkamata na atatuambia mtu mwenye alimwambia apige lile risasi. Tuko tunabambia kila siku, tuko tunabambia kila siku, tuko tunabambia kila siku, mwenye atapiga risasi hatutamuua same time, tutamkamata, tunamutia Tunamfunga penye tutamfunga, atatuambia mtu mwenye alimwambia apige ile risasi. Si tuko mkazi, attention, hii ni attention. Na bakubwa basoda, attention, tuliisha jua peko msoda mwenye bibi yake anatia Banyarwanda na yeye haiko pale, iko mkazi, c'est-à-dire iko mkazi yeye anatujishaka. Tunashukuru.